Sindano zetu, watu wajiandae kutoa milio. Wameona leo refa ambavyo amechezesha, lakini si kama Simba tunaona mambo ya mpira, soka lichezwe, basi hatuna haja ya kutoa milio. Ila wangekuwa wengine watu wa milio, ungesikia leo kwenye mic kila sehemu anaongea kuhusu masuala ya refa, lakini sisi hatuzungumzi kuhusu refa, tunaona ni soka, yeye ni binadamu, yanatokea kwenye soka.
Refa amefanya nini refa lao?
Kwa unaona Arajiga namna alivyo mechi, unaona kama ina maelekezo kwake yeye. Amekuwa leo sio bora, japo kila siku anapewa kuonekana ndio refa bora wa ligi yetu, lakini leo naye amekuwa very poor, amekuwa chini ya kiwango, lakini hatuwezi kumlaumu kwa sababu sisi watu wa mpira tumecheza soka, makosa yetu sisi tumeadhibiwa. Kwa hiyo swala la kumlilia refa hatuwezi kumlilia kwa sababu ni binadamu, inawekwa kwenye pichi tunacheza. Kwa hiyo wasitoe milio. Unaona hata yeye Simba anakutana na mazingira magumu kwa sababu marefa ni binadamu, lakini leo sio naimba unasema Simba anafanywa hivi. Hiyo milio nadhani wanatakiwa ipunguze, la sivyo tuwaongezee dozi waendelee kutoa milio zaidi. Tumetoka sare, ligi bado inaendelea, ligi ni marathon.
Kabla mechi kuanza haijaanza, mlisema nyie na Azam ni ndugu.
Hata Yanga ni ndugu. Mwaka 98 wameingia makundi ligi ya mabingwa. Tuliwapa wachezaji watatu, Clement Kabuka, Shabani Ramadhani na Alphonse Modesti. Wakatae kama tukuwapa, mwambie mtu yote wa Yanga Simba kukupa wachezaji. Kama sio ndugu zetu singewapa wachezaji. Sisi Azam ni ndugu, hata Yanga ni ndugu, KMC ni ndugu. Lakini ndugu wetu sisi hauna upuuzi kama wa Singida Black Star na Yanga. Unapunguza wachezaji wa kikosi cha kwanza wachezaji 6. Zenu unasema unacheza mechi. Mpira huko namna hiyo, unakutana na Dodoma Jiji anapunguza wachezaji wa kikosi cha kwanza wachezaji watano ili wewe upate urahisi. Mechi ya Yanga na Singida Black Star, mechi ya uzembe ambayo haipo. Yanga wamekesha kwenye harusi, wachezaji wanatoka kwenye hangover, unakuta kwenye mechi tafu ambayo unahitaji kupambania ubingwa, Singida anapunguza wachezaji 6, zenu unaingia kwenye game. Huo ndio undugu ambao hatuutaki, lakini undugu kwa sababu wote ni Watanzania, wote tuko chini ya jemedari wa nchi, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Utasemaje mimi sio ndugu? Mimi na wewe ni ndugu. Leo tuko kutoka tunakutana Malawi, tunakutana wote ni Watanzania, tunasema hivyo. Wewe ukikataa undugu sio kweli, lakini undugu wa uwanjani hatuutaki kama wao wa Black Star na Yanga. Kwa hiyo sisi wote ni ndugu. Tunaposema Azam ni ndugu ni kweli, lakini kwenye pichi unaona hatuna undugu. Mpira unawekwa lakini mechi inaisha, tunasalimiana. Unaona hapo umenikuta anakula koni za Azam. Bakhresa anazalisha. Sina ugomvi kwa sababu ni ndugu. Tumeshamaliza game, maisha yanaendelea. Maisha ya ugomvi hayapo. Hata leo watu wa Yanga nilikuwa nawaambia, leo mnahojiwa, mko huru, mnaongea mnavyotaka, mnaponda, mnaongea, mko fair, ni mpira. Lakini ikiwa kwenu nyinyi mmempiga Dr. Mo hapa, mpira hautaki hivyo. Tuishi fair, tukubaliane na matokeo. Hata huyo naye alipata sare, amejiandaa, anatakiwa kupambana. Simba sio kila mara anatakiwa kushinda. Hata wanaolaumu wanaponda, nadhani ni ugeni kwenye mpira, lakini ukiwa mtu wa sports unakubaliana na aliyepambana. Unampongeza nani Zidane Sereri, nafasi ile kwenye shimo moja amepata nafasi, kaingia kipindi cha pili, kamkimbiza Mohamed Hussein, kascore. Kwa hiyo kama amescore unampongeza, kwa nini usimpongeze? Amepambana, amepata matokeo. Kwa hiyo namna mpira ulivyo ndivyo ulivyo, mpira hutaki kuwa uadui.
Wengi wamezungumzia ile kauli ya Ahmed Ally, wanazungumzia kwamba Azam ni kama nzi, ndio maana imewaponza leo ukachukua sare.
Sasa unapozungumza hivyo jiulize kwa nini amepata sare hapa anashangilia. Unaona ni ambavyo yeye kiwango chake na Simba ni mbingu na ardhi. Unaona kabisa ambavyo mtu ambaye bado ni mtoto kwetu sisi. Kwa hiyo kuongea maneno haya ni kama alikuwa ananogesha tu mechi, lakini hakuwa anamaanisha, kwa sababu baada ya hapo aliwaomba radhi. Lakini ujiulize kati ya sisi na wao, kwa nini wao wameshangilia sare? Ameshangilia sare kwa sababu anaona amepambana na Giant na yeye bado anajitafuta. Na ndio maana sisi kutoka sare tunaona kama Azam ameshinda. Kwa hiyo tofauti wa sisi na wao bado uko pale pale, hawezi kukwepa. Simba ni Giant, hawezi kulingana na Azam.
Kwa matokeo haya Young Africans anafurahi, watani zenu wa jadi.
Hiyo ni furaha. Hata sisi, hata wao walivyotoka na JKT na sisi tulifurahi kwa sababu ndio game zilivyo. Yaani huwezi kumnyima mtu furaha. Wewe wakati unasikitika, mwenzio anafanya sherehe. Wewe kutakuwa na msiba, muuza majeneza anafurahi, muuza sanda anafurahi, anayekodisha gari kwa ajili ya kubeba maiti anafurahi. Kwa hiyo ni pati yake, acha furahi. Lakini tunamwambia ajiandaa, si akafurahi ukawa ndio ubingwa wake hapa. Maana tarehe 8 tunamsaka huko mbele, akashangilia mechi hii ikawa ndio mechi yake ya ubingwa. Ajiandae tarehe 8 tunamtafuta. Kupoteza kwa Azam inawezekana kunaongeza hasira zaidi, tunamuingiza Fadlu Davids kwenye chumba cha mazoezi akajipanga kwa ajili ya kumtafuta yeye. Kwa hiyo afurahi, lakini ajipange, sio kufurahi tu mwisho akajisahau. Tarehe 8 tunamtafuta, maana tuna hasira.
Wanasema Ikangalombo yupo chuma pale tarehe 8.
Hadithi hizo wachezaji wenyewe wameshakuwa walevi wachovu wote wale. Mechi kipindi cha pili na Mashujaa unaona mpaka si bahasha zimekubalika na wanakuja kushinda goli 5. Yanga wako hivyo zaidi ya kuandaliwa. Mechi wanaandaliwa. Sisi tunapiga game tough, tunapata matokeo yaliyo stahiki ya jasho na damu. Sio mechi zao ambazo wamewekeza kwa GSM. Unaona mtu kifuani ana booster, nani ana booster kifuani sasa na GSM. Mpira hauwezi kuenda hivyo. Turuhusu mpira ucheze uwanjani, turuhusu ladha ya soka Ionekane kama hivi ili walau mwenye uwezo apate kushinda. Sio unaandaliwa game zeni, mwisho wa siku unapata goli unajisifu umempiga mtu sita, umempiga nani? Unashinda, umeshinda na Mashujaa goli 6. Goli moja limewashinda hapa kwenda klabu bingwa ambayo ndio yenye hela. Robo finali wameshindwa. Wameshindwa robo finali hapa. Goli moja kwa Mkapa. Yaani nyumbani kwako goli moja limewashinda. Ukijiuliza namna hiyo nadhani unapata jibu. Unaona mechi zao zina maandalizi mengi mpaka leo inawaumiza. Robo finali wameshindwa kwa sababu ya goli moja kwa Mkapa ili waende robo finali. Ni shilingi ngapi unapata? Zaidi ya B2.5. Sawa. Mechi na Mashujaa unapata shilingi ngapi? Unapata tu pointi 3, lakini mechi ya hela, mechi ya kukupa status za nchi wamekwepa. Kwa hiyo mechi zao wanaandaliwa. Kwa hiyo namna hiyo acha washangilie, mimi siwezi kuwa hivyo.
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala.
Yule mtu tumeleta mtu kwa sababu mchezaji kama yule wa kiwango cha kucheza bara la Ulaya, unaona alienda kwa sababu mtu yote anaenda bara la Ulaya haendi kwa bahati mbaya, anaenda kulingana na uwezo wako. Japo kafeli majaribio, lakini unamuona uwezo ambao anauonyesha, mtu bora kabisa, mtu mwenye kiwango kikubwa. Unaona ambavyo kwenye mechi anaibeba, mechi anainyanyua, mabegani mwake anapambana. Kibu Dennis, wachezaji wote wamecheza, japo leo siku ilikuwa sio nzuri sana, sio kwa kwenye ubora ambao umezoeleka kila siku.
Wengi wanazungumzia kwamba Faisal hakuwa kwenye kiwango chake bora kwa vile anacheza na Simba.
Ongea na Simba wenzako.
Huenda dirisha kubwa tukamwona Simba.
Maneno ya milio, maneno ya milio leo kwenye kiwango bora Faisal Salum, nadhani hata hiyo mechi yao akicheza hata nusu ya kiwango cha leo, Yanga tena wanakufa kwa mara ya pili. Kiwango bora sana Faisal Salum, sema tu maneno wanakosa. Maana nikasema familia inakuwa kwa sababu sisi wote ni Watanzania, lakini kwenye pichi tuonyeshe uwezo wa mpira uchezwe, tusionyeshe kusema familia tukaingia na uwanjani tukafanya mambo ya familia kwamba ukapunguza wachezaji ili upate favor ya kucheza. Familia iwe nje ya uwanja, ndani ya uwanja tukashindane wanaume 11, mwenye uwezo apate kushinda. Kiwango bora sana leo Faisal Salum kawavuruga pale katikati, umeona kwenye katika ubora ule, sio kusema kwa ajili ya familia, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Hao wanaoongea namna hiyo wamezoeleka milio, acha waendelee kutoa milio kwa sababu ndo huruka yao waliozoea. Lakini mimi nakubali na wapongeza Azam, wameonyesha kiwango bora. Tuendelee na marathon, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa hilo good luck. Asante sana.
Ngao tunafungwa goli moja na Yanga, mimi nilishukuru. Simba hii imekuwa bora. Tukaja kwenye dabi tukafungwa goli la Kayoko. Lile yaani goli lilikuwa hakuna mchezaji. Goli lilikuwa la Kayoko lile, na kama Kayoko limempa mateso. Nikasema Simba hii sasa tunakoelekea inaenda kuimarika. Ushafahamu? Sasa mimi nina imani, matarajio yangu mimi twende tumuue Coast tarehe 8 tuje kwa Mkapa, Yanga afungwe. Tukiamua kucheza mpira kweli kweli bila kupita geti la kushoto na kulia, Yanga atafungwa sio chini ya goli 5.
Kaka, rudia kwanza hilo neno.
Pasipo kupita geti la kulia ama kushoto, tukaja kucheza mpira kweli. Na tena mimi niseme tu, ikipendeza
Huyu anayepita goli la kulia ni nani?
Yanga hajawahi kupita mlango ambao ni halali.
Si ndo mlango sahihi unatakiwa upite kulia bwana.
Tena inabidi iende bodi ya ligi na TFF, atakayeingilia geti ambayo sio rasmi acheze mpira dakika 90 zikiisha apigwe nyundo ya pointi 3.
Ukipita
Ligi ishakuwa kubwa. Hizi tabia za kupita kwenye milango mingine haipendezi. Sisi tunaomba tu tarehe 8 tu wa Tanzania, ikiwezekana refari wakati wamlete mzee wa Msoga Jakaya ale dimba la katikati pale. Alafu lazimeni namba 1 akale Majaliwa ndawe Kibendera namba 1, Kibendera namba 2, wakaenda wakamlete Mwigulu Nchemba.
Tutashuhudia mpira kweli hapo kaka?
Tunataka mpira sisi tarehe 8, tutaka kumfunge mtu kihalali. Sio na tarehe 8 sisi kiwezekana Jakaya Kikwete aje atulie filimbi ya katikati pale akafungwe mtu kihalali. Kwa hiyo wana Simba twende Arusha.
Kwa maana hiyo uamuzi waamini, sio?
Waamuzi kweli, waamuzi wetu sisi wana walakini. Sio kwa Simba, sio kwa Coast, sio kwenye vilabu vingine. Waamuzi wetu wamekuwa na matatizo hayo ya kutoamua kwenye sheria za mpira ambazo zinatakiwa.
Kwa namna Arajiga alivyochezesha leo.
Arajiga nimeshampa maua yake. Hakuna goli la Arajiga, hakuna faul iliyotokea ndani ya 18 kwenye box ya Simba, Arajiga akafunika wala Azam. Arajiga amechezesha mpira vizuri. Ni makosa ya center back za Simba kwa sababu goli la kwanza Kamara ametema, hakuwepo mtu wa kutoa. Goli la pili Msifu aliyofunga Kamara kaenda kawali, ngoma ikaruka, mtu akamalizia, unamlamuja Arajiga.
Kwani uwezo ule.
Wachezaji wetu sisi wamechoka. Refari unamuona Hussein Zimbwe alichoka, mpira unajionyesha, mpira uchezwi bafuni, mpira unachezwa za watu na ushuhudia wote. Refari sisi angefanya sababu zake mapema, sisi tushafunga.
Na hii game ya Azam miaka yote, Azam akikutangulia sisi, Azam kuongoza goli hapa. Azam akikutangulia sisi mechi huwa ni ngumu miaka yote. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni mechi ya ushindani kama mechi nyingine, ila wana Simba, una babu yako anajua kuroga, nendo kamroge Coast pale Arusha tumfunge Coast sisi. Una bibi yako ni mwanga, mwambie bibi, mimi nataka nikae kileleni, nirogee Coast afungwe, Simba arudi pale. Ukitoka huko mwambie bibi, sijamaliza, mimi ni shabiki wa Simba. Mimi nimechoka kufungwa na Yanga. Sisi tukifungwa na Yanga tunakaa wapi tena?
Kwa mmeamua muingie kwenye ulozi sasa.
Ulozi.
Mpira mmeushindwa.
Unaposema hivyo Yanga anacheza na Azam pale. Nani na Jobu ameshuhudia na kamera na roga. Shaelewa? Kwani unapodondosha upopo ule unaenda kwenye goli mchezaji wa timu unamaanisha nini? Si kuloga kwenyewe.
Kwa hiyo walozi mnajuana.
Wanaroga wao kama wanaroga sisi tunaloga. Yaani kama Yanga wanaroga na sisi tunaloga kule kwa hivyo. Tunafichana nini? Tuambizane ukweli. Sisi ambao tukitaka, kwani Yanga chanzo cha kuhama Azam nini? Si mabovu yake yamejulikana ndio maana akaamua kwenda chama nani na Kinondoni. Aliroga na Azam walifanya makusudi kuonyesha matatizo yao mwamba. Kwa hiyo wewe na bibi yako na babu yako Bukoba, mwambie babu mimi shabiki wa Simba. Yanga amekuwa ananifunga mimi mfululizo, ila tarehe 8 sitaki mimi mfungo. Mimi nitapita wapi mjomba tarehe 8 nafunga Yanga mfululizo? Hivyo wewe kwa Simba hii Yanga na kufungaje na Yanga inavyozidi kuwa mbovu kila siku.
Mjomba wenzako wanasajili wakina Pacome, kina Aziz Ki, wewe unaenda kwenye ulozi.
Hii wangekuwa na sina nikakwambiaje, waje tucheze mpira uwanjani sasa, wasipite mageti ya kushoto. Mlango wa kuingia uwanjani si moja na inabidi timu zingilie. Kwa nini wapita kushoto? Waje tarehe 8 tupite geti moja, mpira upigwe.
Wote utakuja na wachawi wangapi au waganga wangapi?
Hiyo ni swali gumu unaniuliza. Waje tarehe 8 tucheze mpira kihalali.
Na wewe utakuja nao sasa kwako.
Mimi nishamwambia babu, kama babu unajua uganga wowote, hata nywele zangu chukua ndevu.